Nikukaribishe, niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo tunalo darasa na darasa la leo linasema mbinu 4 za kuacha kuogopa watu na kuogopa maisha. Wapo watu wengi leo wanaogopa watu na wanaogopa maisha. Ukiwa na tabia hiyo, fanya haya haraka kiroho na kimwili na utaweza kusaidika. Maana maandiko anasema amelaniwa anayemtegemea mwanadamu akamfanya kama kinga yake. Lakini pia maandiko anasema tusiwaogope wanadamu, maana kuwaogopa wanadamu kunaleta mtego. Moja, mtegemee Mungu kwa kila kitu. Hicho ni kitu anza kukifanya kwenye maisha, katika neno lake, katika maombi, katika kufunga, katika kuishi maisha matakatifu, katika kuwasaidia wahitaji, katika kutembea safari inayompendeza Mungu, lakini katika kujua Roho Mtakatifu na sauti yake na hatia yake kuizingatia ili uweze kubadilika. Cha pili, fanya kitu kinachoendana na kusudi la Mungu. Leo kuna watu wana maono ya shetani na wanahisi wanamtegemea Mungu. Leo kuna watu wanashinda makanisani, wanaimba, wanafunga, wanakesha, lakini matendo yao na vitu wanavyovifanya havimpendezi na havimtukuzi Mungu. Wengine wanauza vitu vinavyodhuru maisha ya watu. Kwa hiyo amua kubadilisha kila kitu kiendane na mapenzi ya Mungu. Lakini cha tatu, tenda haki na kuwa mkweli, rafiki yangu. Acha dhuluma. Huyo mfanyakazi, huyo ndugu yako, huyo jirani yako, huyo rafiki yako, mtendee haki na simamia kweli. Lakini nne, jaribu majaribu yakija, ona ni fursa, ona ni changamoto tu imepita, ona ni njia ya ongezeko, ila sio kitu cha kukuangamiza. Maandiko anasema majaribu ni mtaji ya kuongeza imani yetu. Lakini pia majaribu yanasema, maandiko yanasema tunapojaribiwa kwa imani ndipo tunapata thawabu. Kwa hiyo hakuna thawabu tunaweza kupata bila majaribu. Tunapopitia majaribu ni kama dhahabu inapita kwenye moto ili iongezeke thamani. Tunapopita kwenye majaribu ni kama tunapanda mbegu ili mbegu ije kuzaa matunda. Kikubwa yale majaribu tuyafanyie kazi ili yazidi kutuimarisha zaidi. Na kikubwa yawe ni majaribu yanayokuja katika njia ya Mungu, si yale yanayotokana na matendo mabaya na ya giza unayoyatenda kwa makusudi. Hayo ni uasi, huo ni uasi. Nawapenda. Thank you for watching.